Karibu katika Sekeseke za kimichezo. Mimi ni Grace Milanzi. Baada ya mchezo wa jana wa Taifa Stars dhidi ya Madagascar katika kufuzu kombe la dunia 2022, mchezo ambao uliweza kutamatika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Kikosi cha Tanzania tayari kimeshawasili nchini Tanzania na wamemaliza katika Group J wakiwa kwa nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 8, huku Madagascar wakishika katika nafasi ya 4 na ya mwisho wakiwa na pointi zao 4. Goli la Tanzania liliweza kufungwa na Simon Msuva. Je, kwa mantiki hii pengine kunako kombe la dunia miaka ijayo tutafanikiwa kuingia tena na kuweza kufanya vizuri kile ambacho Watanzania wanakihitaji? Tuendelee kuangalia kipi ambacho kitaendelea kutokea huko. Katika klabu ya Yanga, afisa msemaji wa klabu hiyo Hassan Bumbuli ameweza kutanabaisha vizuri kabisa kuhusiana na mkataba wa mchezaji wa klabu hiyo Ditram Nchimbi, ambaye inasadikika ya kwamba mkataba wake umeweza kutamatika, lakini yeye pia ameweza kuzungumza mkataba wake unatamatika mwezi ujao, kana kwamba mwezi wa 12 tarehe 15, lakini kwa mantiki hiyo hawajamzuia kuweza kuzungumza na klabu yoyote ambayo Ditram Nchimbi anatamani kwenda nayo, ama klabu yoyote ambayo inamhitaji Ditram Nchimbi, klabu ya Yanga haijamzuia kuweza kuzungumza nao. Na japo kuna tetesi ambazo zinazidi kuendelea kwamba Ditram Nchimbi huenda akaenda kujiunga na klabu ya Polisi Tanzania ya huko Kilimanjaro Moshi, kutokana tu na pengine klabu hiyo kuweza kuhitaji huduma ya Ditram Nchimbi. Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League inarejea baada ya kuweza kupisha michuano ya kimataifa, na tarehe 19 Ruvu Shooting atakipiga dhidi ya Simba Sports Club, lakini tarehe 20 Namungo yeye atacheza dhidi ya Young Africans, na tarehe 21 KMC atakutana na Azam FC. Tunazungumzia KMC ambayo mwenendo wake si mzuri tangia ligi ianze kuanza, lakini pia kwa Azam FC nao mwendelezo wao umekuwa si mzuri sana tangia ligi hii iweze kuanza. Kipi ambacho kitatokea katika ligi kuu ya Tanzania Bara? Tuendelee kuona michuano ikiendelea kufanyika vile ambavyo mashabiki wanataka kuona hivyo. Tuendelee kuangalia pale ambapo ligi itakapoweza kurejea. Lakini kitu kingine ni kwamba ratiba ya ligi ya wanawake bado haijaweza kutoka, na ligi hiyo inatarajiwa kuanza mwezi ujao, na ratiba mpaka wakati huu haijaweza kutoka. Nini ambacho kinakwamisha ratiba ya ligi ya wanawake isiweze kutoka? Hiko nako tutaangalia kwa uzuri kabisa. Lakini pia Fiston Kayala Mayele, striker katika klabu ya Young Africans, bado rekodi zake zinaendelea kutishia amani kwa mastriker wengine. Mpaka wakati huu ameweza kucheza mechi za kirafiki 7 na kufunga magoli 6. Kwa hiyo mastriker wengine kama kina John Raphael BOCCO, lakini pia hasimu wake ambaye anacheza naye katika klabu moja Heritier Makambo, anabidi ajipange vile ambavyo inapaswa kuwa ili kuhakikisha kwamba anakwenda sambamba na Fiston Mayele. Tamati ya Sekeseke za kimichezo siku hii ya leo. Mimi ni Grace Milanzi.